Lusaka, mji mchangamfu nchini Zambia. Uchumi wa taifa hili unaendeshwa na sekta ya madini kama vile shaba. Niko hapa kukutana na wajasiriamali ambao wanatafuta njia za ubunifu za biashara. Kutana naye Bupe Mulupesi, anamiliki kampuni ya Farm 23 na kwa miaka 5 sasa amekuwa akikuza tunda la strawberry. Biashara ndogo ni kigezo muhimu katika utoaji wa ajira na Bupe hajaachwa nyuma huku akiwaajiri baadhi ya barobaro. Takriban miaka 5 iliyopita shamba hili lilikuwa tupu na bila shughuli yoyote ya kiuchumi, lakini mahali ambapo watu wengi waliona ardhi tasa, Bupe aliona nafasi ya kufanya biashara. Hebu basi tuifahamu siri ya mafanikio yake. Habari ya leo.
I'm fine, thank you.
Aha. Shamba lako naona nzuri sana. Hebu nieleze nini likufanya ukaingia katika ukulima wa strawberry?
It's something that was born purely out of passion.
Ni biashara ambayo ilianza kutokana na ari ya matunda ya strawberry.
I started with about 20 plants.
Nilianza kwa mimea 20 na sasa niko na mimea 32,000.
Those 20 plants has what has birthed the 32,000 plants at the moment.
Naona pia kuna wafanyikazi, shughuli ni nyingi. Hebu nieleze hii inasaidia vipi haswa kutengeneza ajira hapa nchini Zambia?
We have a lot of activity
Tunashughulika sana hapa shambani kwa sababu mmea wa strawberry unahitaji umakinifu. Kwa hivyo nimewaajiri wanawake ambao aghalabu huwa waangalifu zaidi, lakini nimewaajiri wanaume pia. Sheria yangu ni kuwapa wanawake 70% ya nafasi za ajira.
and the rest we give it to the men.
Umesema kwamba mtu anahitaji kuwa na umakinifu sana anapofanya shughuli kama hii. Hebu nieleze ni nini lazima ufanye ili upate faida kutoka kwa shamba hili?
We start early
Tunaanza mapema kwa sababu matunda lazima yavunwe asubuhi na mapema ndiyo yafike sokoni kwa wakati mzuri na kwa kiwango kizuri cha joto, na hilo linahitaji bidii.
a lot of hard work.
Njoo ujionee tunavyoendesha shughuli yetu.
Let me show you around. So what happens here?
Hili hapa ni eneo ambalo hatua ya kwanza ya kukuza miche hufanyika.
Seedlings.
Na kwa hili shamba lako lote unavuna kiasi kigani cha strawberries?
At the moment with the 32.
Kwa sasa tuna mimea 32,000, kwa hivyo tunavuna kati ya tani 5 hadi 7 kila wiki.
Naona hapa kuna matunda na pia kuna hii inakaa kama ni siagi. Hebu nieleze unafanya nini kingine na matunda haya strawberry?
Okay. So this is a pure strawberry jam. What we are normally
Hii ni siagi asili iliyotengenezwa kwa strawberry tu, lakini kuna makampuni yanayoongezea ladha tofauti kwa siagi yao.
So this one actually has the main ingredient has the strawberry, the fresh strawberry fruit.
Mimi hapa nazalisha siagi ya asili.
Naweza kufungua moja pengine.
No problem, you can have it.
Nzuri sana hii.
You will surely taste the strawberry.
Acha nionje.
Kwa kweli utaonja strawberry hapo. Iko vipi?
Tamu sana, tamu sana.
That's good.
Sasa hebu nieleze inakuwaje kuwa mjasiriamali ambaye pia ni mwanamke katika kilimo hapa Zambia?
The greatest challenge that we have as women entrepreneurs
Changamoto kuu kwa wajasiriamali wa kike hapa Zambia ni kuwa shughuli za ukulima mara nyingi zinaendeshwa na wanaume.
most of the agriculture
Kwa hivyo kusimama kati ya wanaume ambao wamekuwa kwa biashara hizi kwa muda mrefu inakuwa vigumu sana, lakini tunathibitisha kuwa tunaweza kufanya bora hata kuliko wanaume.
So for you to actually be standing there in the crowd of men that have been doing this for ages, it's really a challenge, but we are
Tupo jijini Lusaka nchini Zambia kuona jinsi wajasiriamali wanapambana na changamoto za kiuchumi za kila siku ili kukuza biashara zao. Sehemu muhimu ya kila biashara ni kupokea malipo, na kifaa hiki kinatumika kwa kazi hiyo, haswa kuwasaidia wamiliki wa biashara ndogo kujua kama wana faida au la. Programu inayotumika hapa ilitengenezwa papa hapa nchini Zambia. Hebu basi tuzungumze na mvumbuzi wa biashara hii. Miko, habari yako?
Hey, ciao. Good. Missouri. Yeah.
Nieleze kifaa hiki kinafanyaje kazi na kinasaidia vipi wafanyabiashara?
All right, good. So Zippos is a point of sale solution.
Zippos ni suluhisho la uuzaji. Inasaidia wauzaji na wachuuzi kusimamia uuzaji wa bidhaa zao. Inawaambia kama wana faida au la, na pia kuonyesha ni bidhaa gani zinanunuliwa kwa haraka. Kwa hivyo wanaweza kujua ni bidhaa gani wanafaa kuongeza kwa wingi.
Wazo la kutengeneza kifaa hiki lilikujaje?
We're four founders, and then when we came together at some
Tupo waanzilishi wanne, tuliungana na kuamua kufanya kitu kwa pamoja kwa nia moja.
Mmoja wetu alituambia jinsi mama yake alipata changamoto kuweka rekodi za biashara yake ya matunda. Kutoka hapo, wazo la biashara likazaliwa.
One of our That's where the idea was born. Okay, guys, let's do point of sale.
Naona kifaa hiki kuna kifaa chenyewe na pia kuna programu. Ni mafunzo gani unahitaji kuwafanyia wafanyabiashara ili waweze kukitumia?
Within an hour of training, the merchant.
Kwa muda wa saa moja la mafunzo, muuzaji anaweza kutumia mtambo huu kuuza na pia kuratibu mauzo na bidhaa zilizosalia.
Asante sana.
All right, asante.
Hebu basi tuione kazi ya teknolojia hiyo ya malipo, na niko hapa katika duka hili la vyakula vya mifugo katika eneo la Kamwala jijini Lusaka kufahamu hilo. Kuja nami. Moses, habari yako?
Yes. Hey, thank you. Yeah.
Asante sana kutukaribisha hapa. Nasikia kuna sauti fulani hapa ni kama vifaranga. Unaweza kunionyesha?
Oh, yes,
Ndiyo.
Aha.
sure. These are day-old chicks.
Hawa ni vifaranga vya umri wa siku moja.
These are day-old chicks.
Ndogo kweli, siku moja hiyo.
Oh, yeah, they are beautiful.
Wanavutia sana.
Nieleze, nimefahamu kwamba unatumia hii teknolojia ya malipo almaarufu Zippos hapa Lusaka. Unaweza kunionyesha inafanya kazi gani?
Oh, yeah, sure. If I just want to make a sale, a customer walks in here, I'll just click here.
Ninapotaka kufanya mauzo huwa nabonyeza hapa. Kwa mfano, hao vifaranga ambao umeona wanaitwa roos.
And for instance, you see those baby chickens, they are called roos.
Kwa hivyo nitabonyeza hapa, halafu bidhaa yenyewe itatokea hapa.
So I'll just come here and say roos, then roos I will appear there.
Nikibonyeza tena, bidhaa inaingia kwenye kikapu.
So then I'll click there, then it shows one in the category.
Nikibonyeza tena, kifaa kitanionyesha kuwa mteja yupo tayari kununua kifaranga mmoja kwa takriban dola senti 50.
So I'll just click there, and then it shows me to say your client is about to purchase one chick.
Halafu atanipa pesa na shughuli kumalizika.
Then I'll enter, I'll check it out here.
Ubunifu kama huu unarahisisha vipi biashara yako?
And if you were to ask any other business tracking, record keeping is key.
Iwapo utamuuliza mfanya biashara yeyote, atakuambia umuhimu wa kufuatilia.
So instead of having so many files, scribbling to say,
Kuweka rekodi za biashara ni muhimu. Hivyo basi, badala ya kuweka faili nyingi na kuandika kwa vitabu, kifaa hiki kinasaidia kwa hilo.
how are the sales going on? So this product helps me.
Kama mfanyabiashara unahisi kwamba wewe ni sehemu muhimu katika kutatua changamoto mbalimbali katika uchumi huu?
On part of unemployment, I have employed quite young people, over 10.
Kwa kutoa ajira, nimewaajiri baadhi ya vijana zaidi ya 10.
I think the government cannot manage to swallow everybody.
Nafikiri serikali haiwezi kuajiri kila mtu. Kwa njia ya kipekee, tunachangia utoaji kodi na pia kutoa nafasi za ajira.
The government cannot employ all of us. So in our smaller, we are also recruiting our brothers and sisters who are unemployed.
Moses, asante sana kwa muda wako.
Asante.
Madini kama vile shaba nyekundu na ukulima ni sekta muhimu sana katika uchumi wa Zambia. Hata hivyo, biashara ndogo zinachangia pakubwa katika taifa hili kama ilivyo kote barani. Kulingana na shirika la kutoa huduma za kuwezesha ushirikishwaji wa kifedha miongoni mwa raia, biashara hizi zinawakilisha asilimia 97 ya biashara zilizopo Zambia. Je, serikali inazisaidia vipi? Kulingana na mchambuzi wa masuala ya uchumi Jito Kayumba, serikali inaweza kufanya mengi zaidi ili kuinua ujasiriamali. Tukiangazia biashara hizo ndogo, serikali inaweza vipi kuzisaidia ili ziweze kukua?
The role that government can play is in terms of fiscal policy and monetary policy.
Jukumu la serikali ni kutengeza na kutekeleza sera zenye kuwezesha biashara kushamiri.
When they do expansionary fiscal policy, that's when they spend more money and, for example, procurement and matters of development investment that stimulates small businesses that take in those resources and then, of course, create jobs and so on.
Sera zinapokuwa mwafaka, basi wafanyabiashara hushamiri na kupata nafasi kubwa zaidi ya kutoa ajira kwa watu wengi zaidi. Kwa mfano, iwapo viwango vya riba vitapungua, ni kumaanisha kuwa wafanyabiashara wadogo wadogo wanapata hela zaidi za kuwekeza katika kupanua biashara.
And then from a monetary policy perspective, it's when they reduce interest rates that allows for more funds to be lent into the market.
Unaweza zungumziaje uchumi wa Zambia hasa ukiangalia fursa na pia changamoto zilizopo?
I believe the state of the economy right now is in a slight, I would say, state of turbulence, which is something that happens in cycles, and it's a, now when it comes to an opportunity, whenever situations this arise, I think it builds resilience among entrepreneurs.
Naamini uchumi kwa sasa unayumba kidogo. Ni kitu ambacho hutokea kwa mzunguko na baadaye mzunguko huo unapita. Tunapoangazia fursa, wakati wowote hali kama hii inatokea, nadhani ni kujenga ujasiri kati ya wajasiriamali.
When inflation hits high levels, when it's a lot harder, when things are more expensive, but you still have to continue.
Mfumuko wa bei unapotokea na riba ya mikopo kuwa juu, wafanyabiashara kuwa wakakamavu. Inakufanya unafikiria kwa upana na kupata njia mbadala za kukabiliana na nyakati ngumu, na kwa wakati mzuri unachukua fursa hiyo kujenga thamani ya biashara yako.
It does make you a lot more agile. It makes you think broadly, look at ways in which you can reconfigure your business to survive tough times, and in good times you can create more value.
Asante sana kwa muda wako.
Thank you.
Huku uchumi wa Zambia ukiendelea kukabiliwa na changamoto kadhaa kama vile kiwango kikubwa cha deni na vurugu za kodi katika sekta ya madini, ni dhahiri kuwa wamiliki wa biashara ndogo wanafanya kila wawezalo ili kukuza faida na kuleta mabadiliko ya kiuchumi.